Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Meka Online TV, na hii ni mubashara katika mahafali ya wanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kagondo.
Labda nianze kwa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Mwalimu James Kwegasira Ndyanabo.
Tutulie. Hebu tuseme neno Ndyanabo. Tuseme Ndyanabo. Unajua maana yake? Nakulaga nao. Inatafsirika vizuri tu, si ndio? Huwa nakula. Huyu sio mchoyo huyu. Mtaona mambo yake, subiri kidogo. Nafikiri tunakoseaga sisi.
Ninaposema Ndyanabo, Ndyanabo hii mnayesikia inageuka upande wa pili, inaitwa mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Biharamulo.
Makofi na vigelegele. Mtu mkubwa mno huyu.
Sikupenda kutuma mwakilishi, nimeamua nije mwenyewe.
Ndio.
Na nilipofika hapa nikaangalia walimu hawapati chai. Wanafunzi wakanikumbusha kwamba walimu wetu hawa saa 4 wanaondoka hawapati chai.
Amina.
Mimi kwa niaba ya wilaya, kwa kujibu risala yao, kwa upande wa walimu chai nitachangia 50,000.
Amina. Amina. Uwa.
Kwa upande wa vifaa vyao, tumeona watoto wanapaswa waguswe kutoa photocopy pale, na wanapaswa wapewe vitu vingi kutokana na kompyuta pale na nini. Walimu wetu wanaenda kutoa photocopy mtaani, ambayo si utaratibu mzuri. Wamesema vifaa vyao vimeharibika.
Amina.
Sasa kuharibika kule hatuwezi kuruhusu mitihani itolewe nje. Sisi kama chama cha walimu ambao tunawapenda sana walimu, tumeona tuwashike mkono walimu wetu kwa shilingi 200,000.
Amina. Uwa. Wecha Ndyanabo huyo.
Wakatengeneza vifaa hivyo, wakatengeneza vifaa hivyo viweze kutumika.
Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya shule ya msingi Kagondo, ni mimi mtangazaji wako Mwalimu Shabani Yusufu Shabani.